Kwenye kipindi Zilizala Viwanjani, mimi ni Jeff Mogire. Bila shaka yote nina furaha sana sana kuungana na wewe na kujumuika nawe kwenye kipindi hiki, na natumai kwamba utakuwa nayo kuanzia mwanzo sasa hadi tamati. Studioni siko peke yangu, naye Mkangai. Hujambo?
Nashukuru sana Jeff Mogire, unajisikiaje?
Si vyema, manake mabingwa watetezi Champions League Man City wanaonyesha kwamba kuna kila sababu ya kuchukua kombe hili tena.
Ya kutoa ubingwa na lakini unaangalia tulichanganua mechi pamoja tukasema wanakabana kuwa na timu ambayo ukiangalia katika ligi yao tayari ishapoteza mechi nne. Inakuonyesha kwamba timu katika ligi ya tatu, nafasi tatu katika ligi ya Denmark haina viwango vya kucheza na City. Kumbuka bao lilofungwa City, kosa lilikuwa la goalkeeper, alifanya makosa kupeana mpira kisha akafungwa. Kwa nafikiri kwamba wanakuambia kwamba tawi kavu kuanguka ama jani kavu kuanguka si ajabu. Ilifaa upigwe. City ya leo
Walivyocheza jana Copenhagen ni ishara wazi kwamba wana kila nia ya kupigania nafasi yao.
No, wanacheza vizuri kwa sababu ukiangalia timu yote ambayo imefika katika round ya 16 bora ya kinyang'anyiro chote kile, kama ni AFCON, Euro, World Cup, Champions League, CECAFA, inaonyesha kwamba ni timu ambayo ina ubora. Walijituma, lakini unaangalia ubora. Hii ilikuwa tunazungumzia unapata mshahara wa mchezaji mmoja kama Haaland, unalipa timu nzima ya Copenhagen. Inakuonyesha kwamba allowance inayopata City baada ya kushinda mechi moja na hao jamaa tofauti sana. Angalia depth squad ya City iko na nani?
Haya,
Wachezaji tajika. Kwa nafikiri kwamba alifaa kupa huzuni.
mabingwa mara 10 na Real Madrid karibu kiwarambe jana,
Lakini Real jana walitembezwa na nitasema kwamba goalkeeper wao jana, goalkeeper alikuwa man of the match.
nusura tu kidogo tu. Ehe.
Yule jamaa alikuwa anapangua. Alikuwa anapangua.
Kama si yeye.
Lakini tukubali kwamba Real pia walikuwa na nafasi zao ambao walikuwa wamebuni, ona bao lilofunga. Na kuonyesha kijana Brahima alitoka watu kama watatu akiwahesabu kama njugu na kufunga bao nzuri. Angalia kuna nafasi alikuwa nayo Vinicius Junior. Akawatoa watu kwenye laini kisha akapiga chuma. Inaonyesha kwamba pia hawakuwa na bahati ya kuongeza magoli. Lakini vote vile nafikiri inaitwa game management. You know, kama siku utakuja ile klasi ya ukufunzi hiyo ya CAF, ya UEFA, kuna terms ambazo utaelewa. Hii inaitwa game management. Ndiyo mnaongoza goli moja kwa bila, mko ugenini. Ni vipi mtadhibiti timu mpaka dakika 90 bila kufungwa bao? So inaitwa game management.
Lakini nusura Leipzig waandikishe historia kwa sababu ingekuwa ni miaka 10 kushinda kwa kwanza kwa dhidi ya Real Madrid.
Lakini nafikiri sasa hata si kuweka si nusura ama si karibu, kwa sababu walipigwa. Ingekuwa tuseme mechi imetoka draw, ingetoka draw ungesema karibu wapata alama tatu.
Ehe.
Jana hata hao karibia hata kidogo, kwa sababu walipigwa. Unajua ukisema nusura kutoka wake historia, labda ingesha 1-1.
Wewe zako ni za Mourinho wewe. Bora tucheze na bora tufunge. Haya basi, tupate tu kitambulisho.